Hapa, come. Here, my friend, you, there, you. Come here. Deep down, unataka nini in your, unataka nini katika maisha yako? Deep down. Wewe unataka Yesu. Sawa. Watu wawili wa Yesu. Wewe
Maisha mazuri.
maisha mazuri. Lakini ungetueleza maisha mazuri yako ya aina gani? Maisha mazuri. Now, my friend, come here. You. Yes. You have to tell me deep down, unataka nini? Unatafuta nini? Deep down.
Maisha mazuri.
Maisha mazuri. Maisha mazuri. My friend. Kuja. My friend, deep down. Unatafuta nini? Maisha mazuri. Lazima mniambie maisha mazuri ni kitu gani? Hii maisha mazuri. Dada, come here. You, deep down. Come and tell me. Unatafuta nini? Deep down. Hiyo ni Yesu. Wewe ni Yesu. Yes. Haya, hakuna kitu ingine. Umetosheka. Na wewe madam?
Napenda tu kuwa na maisha mazuri.
Yeah. Maisha mazuri inapendeza Mungu. Sasa nani mwingine anataka maisha mazuri? Maisha mazuri. Nani mwingine? Kuja nieleze maisha mazuri ni kitu gani? Hata mimi nimechanganyikiwa sasa. Maisha mazuri ni kitu gani? Maisha mazuri. Maisha mazuri. Deep down, mimi nataka maisha mazuri. Deep down, maisha mazuri. Maisha mazuri. Tueleze hii maisha mazuri watu wanasema.
Ndoto zangu,
Eh?
ndoto kutimiza ndoto zangu, ndoto zangu,
Ana base. Unajua hiyo base yake ni kali sana.
kuja kutimiza ndoto zangu, ndoto zangu.
Eh? Ndoto. Ndoto. Dream. What is your dream? Hiyo ndio nataka.
I like to be a cardiologist. Cardiologist, cardiologist.
Cardiologist. Ah. Yeye deep down anataka kuwa cardiologist. Cardio ni mambo ya moyo, anataka kuwa daktari wa moyo. Kuja hapa. Kuja huyo. Agnes, call that lady behind you, that one. Yes. Come here. Tell us deep down unataka nini? Wewe usimwambie, sio wewe. Sio wewe, njoo, wewe unamwambia njoo. Utuambie unataka nini? Come. The other one. Yes. Kana mnataka the same thing. Deep down. This is a very serious issue. Haya, tuambie unataka nini? Deep down, yeye anataka kuwa lawyer. Deep down, yeye anataka kuwa lawyer. Haya.
To afford the people who afforded me.
To
To be able to afford the people who afforded me.
be able to afford people who afforded you. Kwa Kiswahili. So yeye anasema deep down anataka maisha yake yakuwe mazuri ili aweze kuwasaidia wale ambao wamemsaidia kufika mahali amefika. Kwa hivyo jameni, nataka sote tujiulize hiyo swali, na it seems Wote tunataka kuwa na maisha mazuri. So katika maisha kuna kitu inaitwa discernment. Discernment ni kuchunguza maisha yako na kujiuliza deep down, ni nini Mungu angetaka wewe, alikuumba uwe mtu aina gani? Kwa hivyo una discern Mungu anataka uwe nini, na unafanya hiyo kwa moyo wako wote. You discern, unajua hata talanta zako, manake unaweza ukasema pengine unataka kuwa daktari, and then ukiangalia grade zako haziendani, kwa sababu there is no way you can be a doctor kama hujapita sciences. Na siku hizi wamesema lazima ukuwe na A. Kama unataka kuwa daktari wa moyo lazima uwe na A. Huwezi ukaenda kule na C. Maanake ukienda na C utaenda kuua watu, hautaenda mbali, si ndio? So una discern Mungu anataka uwe nini, and then tuko pamoja, tuko pamoja. Ukidiscern hiyo mambo kwa kuomba, unaomba Mungu akupe Roho wake Mtakatifu, akuonyeshe talanta zako, akufungulie njia, akuonyeshe yeye anataka umtumikie namna gani na kutumikia watu wengine. So ukidiscern na ujue hii ndio njia Mungu ameniita, usikubali anybody or anything to distract you, unapata hiyo mwendo. Na hiyo ndio Magdalena alifanya. Hakutaka anything imdistract. Aliamka asubuhi mapema, akaenda akakuta malaika. Malaika walikuwa na shine, na yeye hakujali kwa sababu malaika wanakuja wakiwa weupe, tumeambiwa. Yeye hakujali hata kama mna glitter ama kama mko namna gani. Yeye alijua tu Bwana wangu wamemuondoa na sijui wamempeleka wapi. Yeye nia yake ilikuwa ni kumpata Yesu na hakutaka any distraction. Kwa hivyo hata wewe ushaamua, mimi nataka kuwa kitu fulani, kuwa mchezaji, kuwa artist, kuwa mwimbaji, put all your effort there na usikubali any distraction. Kama unataka kuwa daktari, tumeambiwa hapa cardiologist, wewe sasa lazima uwe mtu wa kitabu. Manake wewe kama usomi, there is no way you are going to be a cardiologist. Lazima usome na usome hesabu na usome biology na maandiko. Wangapi hapa wanapita biology? Nani amepata biology B juzi? Wale wako high school. B, B, B for boy. Nobody. Unaona? So hapa hakuna cardiologist. Manake our friend amepata D. Tulikuwa na B constant ama kwa biology. So huyu ako serious. But you have to work hard. Enda kwa A. Enda kwa A. Very ako serious. Huyo ni mtu ako serious. So don't be distracted. Wewe concentrate na hizo mavitu, usome vizuri. Hesabu. Nani alipata A hapa kwa hesabu? Where is my friend? Kuna my friend simuoni hapa. Sijui kama ako around. Wasichana, kuna msichana rafiki yangu simuoni, sijui kama ako around. Hayuko. Eh?
Ndio huyo.
Yule ni hebu nione sura yako. Sio huyu.
Huyu.
Gani?
Agnes.
Huyu. Huyu.
This one.
Agnes.
Ulipata A. Ni nini kile? Eh?
Eh.
Hebu simama. Ni Agnes.
Agnes.
Ulikuwa na nini hesabu?
Eh.
Eh?
Eh. Eh, alikuwa na E.
A.
Yeah.
Ah.
Hesabu.
Leo tunaongea mambo ya A na B, lakini yote ni sawa, yote ni ya Mungu, ni maisha mazuri. Ulipata A kwa hesabu na biology
B.
B. Aggregate ulikuwa na ngapi? Average yote
B. B plus.
B plus. B plus. My friend. My friend. Wangapi walikuwa na E kwa hesabu? E for enough. E for enough. Sasa so ile nataka kuwapa moyo leo ni kwamba wote hatuwezi, hata mimi sikupata A kwa hesabu. Huyo anaweza akanishinda hesabu, sikupata A, lakini kuna zile nilipata. Sikupata E, angalau sikupata E. So ukipata E kuna hatari. Yule msichana rafiki yangu alipata E kwa English. Ukiona msichana anaanguka languages, kuna shida. Mimi nilijua wasichana wako sawa na languages. Uwezo msichana ambaye hapati A kwa English kuna shida, na Kiswahili upate below A iko shida. Tuko pamoja? Msichana wewe, my friend, eh? Irene, ulipata nini English? Uko form? Eh? Form 4. Ulipata nini kwa English? Eh?